You will not be disappointed.
I receive.
And you will not lose.
Amen.
Romans chapter number 9, verse 13 to 16. Ibada yetu ya leo inaitwa Sunday of Mercy. Watu wote tunaoishi duniani tunategemea rehema za Mungu. Yeyote unayemwona yuko vizuri, yuko vibaya, ni karehema ka Mungu kamemshikilia pale alipo. So today I want to speak to you very briefly. Romans chapter number 9, verse 13 to 16. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Ukiona Biblia inasema kama ilivyoandikwa, it is on record. Anayenukuu mstari yule ni mtume, ananukuu alichokikuta katika vitabu vya manabii wa kale. Kwa katika vitabu vya manabii akakuta katika maandishi yaliyopo records, kuna rekodi ya kimungu iliyosema mimi Mungu nilimchukia Esau, bali Yakobo nimempenda. Tunapoongelea rehema za Mungu, ndicho kilichofichika katika mstari ule. Mungu akakupendelea akamwacha mwingine pembeni. Mpo wote hamjatenda kosa lolote, lakini Mungu akaamua to favor you. May God favor you this time in the name of Jesus.
I receive it.
Esau hajafanya kosa lolote lile kuchukiwa na Mungu. Hata tunapomnukuu na kusema aliuza uzaliwa wa kwanza, ile si sababu ya kuchukiwa na Mungu. No. Na Mungu akisema nimemchukia, haimaanishi chochote zaidi ya kumaanisha nimemchukia. I have hated him. Simtaki. But it is on record. Tukisema rehema za Mungu, that is exactly what it means. Mwenzio hana kosa, lakini Mungu akaamua akupendelee tu. Hapo ulipo ni kwa sababu Mungu amekupendelea na amekuonyesha rehema zake. Na kutangazia kwa jina la Yesu, mbingu zikupendelee in Jesus name.
Oh, yes. I receive.
Wanapotafuta watu wa kupendelea ndani ya mji huu, jina lako litajwe in Jesus name.
I receive.
Haijalishi wengine wanakuonaje, wanakuwazia nini. Ukisoma historia ya Esau na Yakobo, baba mtu alimpenda sana Esau. Ni kijana mchakarikaji. He is a very hard working guy. Kikawaida mtu ambaye unampendelea ni yule ambaye ana bidii, mtu ambaye yuko active. Kila unapohitaji msaada yupo. Kila unapohitaji anaweza kusaidia katika shamba, katika kazi. Huyo ndio yupo. Kikawaida huyo ndio unayempendelea. So Esau alikuwa kijana mwenye misuli anayejua kujibidisha, kutafuta kwa jasho yake, hali vya msaada. Alikuwa kijana anayejua kujitafutia. Hakai jikoni kwa mama yake kusubiria chochote. No. Alikuwa anaenda anakunja suruali, anakunja shati, anawinda, anatafuta, analeta. He was a man. So tukiangalia, mimi nitarajia Mungu apendelee mtu kama hili ambalo lina misuli, linajua kuwinda na kutafuta na kuleta na kuongeza na kujaza mali na wingi wa familia. Sio yule kijana anayekaa jikoni pembeni mwa mama. Mama, huo muhindi tayari kuna chochote mama? Shikamo mama, kuna chochote? Yakobo alikuwa kijana chochote. Acha nikushangaze, kizazi tulicho nacho kina vijana wa namna hiyo, kijana chochote. Mama, kuna chochote? And even before I go any further, mnisikilize wazazi. Mlee vijana kama wanavyopaswa kulelewa. Sisi ni watoto wa kiume, msitulee kimayai mayai alo. Kama mtoto wa kiume mtuache tuonyeshe wanaume Mungu aliyoweka ndani yetu. Kama we ni binti, usikubali kuchumbiwa na kijana asiye na msuli. Unanisikia nyinyi? Sio msuli wa gym, msuli wa kazi, wa kuchapa kazi. Akija kuchumbia mwambie nionyeshe ATM card. Unayo? Kama hana mwambie pita hivi, tafuta wenzio watakaokula kashata na ubuyu.
Powerful.
Mwanisikia nyinyi mabinti? Atafute wala kashata.
Saying it apostle.
Mwambie nionyeshe wewe unafanya nini. Si umeniona mimi ukavutiwa? Ulivyonikuta hivi nikikufuata wewe kijana chochote, maisha yangu yatapotea. Nipeleke nione shamba, nipeleke nione mifugo, nipeleke nione ofisi yako, nipeleke unafanya nini wewe town. Sasa hapo vijana wa kiume wanasema ametuanza, ndio kwanza tumeanza.
Aha.
Hapa kazi tu.
Na kazi iendelee.
Sema Apostle. Amen.
You must be a man who knows how to work. Vijana wa kiume msiogope kutokwa jasho. Kutokwa jasho si ugonjwa, sio laana kama mnavyojua. Yesu alipotundikwa msalabani alifuta ile laana iliyotamkwa katika Eden, kwamba kijana au mtu anayetokwa jasho akiwa anajibidisha, huyu anastahili heshima.
Oh yes.
Ufike wakati useme kale kagari nakoendesha ni jasho yangu mwenyewe.
Oh yes.
Ile nyumba ninayokaa ni jasho langu mwenyewe.
Oh yes.
Ile biashara ninayoifanya ni jasho langu mwenyewe.
Aha. Oh yes.
Viatu nilivyovaa ni jasho langu mwenyewe.
Oh yes.
Mwambie kama umekaa karibu na kijana, mwambie uwe na vitu vilivyotokana na jasho lako mwenyewe.
Uwe na vitu vilivyotokana na jasho lako mwenyewe.
Sasa mrahisishie, mwambie usiwe kijana chochote.
Usisiwe kijana chochote.
Haya maneno nikiyaongea nikikutana na wadada ambao wanajiita single mother, mimi hilo neno nalichukia sana. Wanaona kama nawalemea na watwika mzigo kwa sababu analea katoto ka kiume. Kafundishe kuwa mwanaume. Mnanisikia wazazi?
Oh yes.
Kizazi kinapinda kwa sababu mnalea watoto kimayai mayai, kihuruma huruma. Ukimlea mtoto wako kihuruma huruma, itabidi Mungu ndiye amsaidie kupata maisha. Sasa Mungu asipomsaidia kupata maisha, atakuwa kibaka huyo, kwa sababu hajui kujishughulisha. Anataka vae smart, apige suti kama za apostle wale. Wewe unajua mimi ninavyokesha. Waulize watu wa nyumbani kwangu. I work and I work mchana na usiku. Kwa hiyo ukiona nimetokezea useme ha, I connect. Connect jasho.
Amen.
Ni kukuonyesha kwamba kama una connect, unapaswa kuconnect vitu vitakavyokupa maisha.
Oh yes.
Usikariri tu maisha kwa sababu mnamuona kwenye TV amepiga zile suti. Kama huwezi kujifunza kitu kwa mtu kama huyu, akili yako haina akili. Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani. Baba mnayemfuata amelima, anavuna mahindi na anajivunia, anasema ninamshukuru Mungu nimelima mahindi. Wewe mtoto wake una nini? Nisaidie kuuliza jirani yako, wewe una nini?
Wewe una nini je?
Wewe umevuna nini?
Umevuna nini?
Mnafikiri kila mtu atatajirikia hapa town? Mungu hajawahi kututuma kuajiriwa. Ajira ni laana, ambapo hiyo bosi wako amekufungia hapo akupe hela ya kukuwezesha tu kwenda kula na familia yako na kesho urudi katika utumwa.
Oh yes.
Mungu alichotupa ni akili. Uanzishe, ubuni mradi, uende utembelee ukijua huu ni wa kwangu. This is my own farm.
Oh yes.
This is my own business. Hapa mimi ndio boss. Utafika lini na uwe boss, uwe CEO? Msiogope kutokwa jasho, washirika wangu.
Amen.
Season hii ni nzuri na ni tamu, lakini itawaheshimu wale wanaosema nitajishughulisha nimuone Mungu. The Bible says anabariki kazi za mikono yako.
Kono yetu. Oh yes.
Sijui kama hata mnanielewa nyie.
Tunakuelewa Apostle.
Anabariki kazi za mikono yako, si kwamba anabariki ajira yako. Kila unapokuja kwangu nikikutamkia baraka, kama una ajira, baraka zote zinaenda kwa mwenye ofisi, zote zinaishia kwa mwenye ofisi. Why? Wewe una cha kwako. Kwa hiyo kama amesema atabariki kazi za mikono yako, hapa mmeombea mikono yenu ipate muongezeko, ishike wingi wa mali, ione faida. Imagine na baraka hizo, mikono yako imebarikiwa sana. Na kabla hujatoka hapa, I pray for you and I will anoint your hands.
Oh yes.
Lakini mikono hiyo hiyo iliyobarikiwa unaipeleka kwa mtu umfanyie kazi kwa mikono ya baraka. Ndicho kilichompata kijana anayeitwa Yakobo pale. Biblia inaposema nalimchukia Esau nikampendelea Yakobo, Yakobo alikuwa hajui kutaabika. Anaanza kujishughulisha kwa sababu chakula cha bure kimeisha, anakimbia. Ameenda kwa mjomba wake Labani. Labani akaanza kumtrain, kumwambia hapa kwangu hakuna cha chochote, utapiga kazi, hapa ni mjini, hakuna vya bure vya bwerere. Nawaambiaga watu wa nyumbani kwangu, there is no free lunch in town. No free lunch in town. Yakobo pamoja na kuwa pale mstari unasema alipendelewa, alipendwa na Mungu, kaenda mji mwingine ambao ule hauna cha chochote. He's a blessed man, he's favored, ana rehema za Mungu na ana kibali cha Mungu, lakini hana namna ya kukitumia kufaidi. Yakobo alitaabika mikono iliyobarikiwa ikiwa inaongeza na kuzidisha mali za Labani, ambaye hatamwamini Mungu wake. Imagine wewe umetajirisha hao Wahindi mara ngapi kwa mikono yako iliyobarikiwa? Umewaingizia fedha kiasi gani? Hapo ulikoajiriwa wewe mwenyewe unaweza ukauza Vipodozi, ukanunua cheni, ukauza, ukatembeza mashati, lakini kule ulikoajiriwa umewaingizia utajiri kiasi gani? Wewe ni mbarikiwa wa Mungu, chochote unachokifanya mbingu zinasema kuna mwanangu pale, kuna mtumishi wangu pale, lakini unaongezea wingi wa mali na utajiri, wewe wanakuhesabia 500,000, 50,000, na kama wamekusaidia sana wanakupa milioni.
Yes.
Mshukuru Subhanahu wa Ta'ala. Yet you can do something with your hands. Ukaona wingi wa mali na utajiri. Yakobo na pamoja na kupendwa na Mungu, baraka ziliishia kuwa za Labani. Mpaka ilipofika wakati anataka kuoa, anadanganywa, amesumbuka, amesota maisha yote, vyote anavyotabikia ni Mungu alimuokoa, ndiye akaanza naye maisha ya kwake. Ibada kama leo tunasema ni ibada ya mercies of God, rehema za Mungu. Mungu akusaidie akili ifunguke, uone palipo na fursa, uone palipo na mlango wa kupitia, uone palipo na watu wa kujiunganisha nao, na upige mali na pesa ndani ya mji huu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes, sir. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Mwambie jirani yako, najitabiria kwa jina la Yesu Kristo kupokea ushindi, kufanikiwa na kutajirika ndani ya mji huu kwa jina la Yesu Kristo.
Najitabiria kwa jina la Yesu Kristo kupokea ushindi, kufanikiwa na kutajirika ndani ya mji huu kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Mungu hajakuleta hapa town bure bure.
Oh yes, sir.
Ambao hawajakusudia watajirike town bado wako vijijini. I'm telling you the truth. Mimi ninachojua na ninachoamini, labda kama wewe si mshirika wangu, lakini kama wewe ni mshirika wangu, nimekuona hapa miezi mitatu, najua na na uhakika injili ninayokuhubiria ni ya kiufalme, ni ya kimungu kabisa, na nimekufundisha nikakuelezea habari za wokovu.
Aha. Oh yes, sir.
Kwa hiyo najua wewe umeokoka, unaye Yesu moyoni mwako, una Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Sasa kama umeokoka, Biblia inasema hivi, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. So kujiona kila siku unapiga hatua hapa mjini, ujue Mungu anakuongoza, anakuelekeza palipo na fursa.
Oh yes, sir.
Ni wewe tu hujaona kwamba asubuhi ya kesho Jumatatu nilikoenda huku ndiko fursa zangu ziliko. Kila siku unapoamka, as long as una uhakika umeokoka, nukuu mstari na useme hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Popote unakojikuta, mtu yote unayekutana naye ujue Mungu ameniongoza tukutane. So kama Mungu amekusudia tukutane, kuna jambo langu jema hapo. Mungu yafungue macho yangu nione ni kitu gani umekiweka ndani ya siku hii kwa ajili yangu. Kuna mwingine siku ya leo kuingia kanisani kwetu ni Mungu amekuongoza usikie maneno haya.
Oh yes, sir.
Unaporudi kwenu Meru, unaporudi kwenu Mwanza, uende ufukue tena visima vilivyokuwa vimefukiwa, urudi shambani, urudi kazini.
Oh yes, sir. Oh yes, sir. Amen. Amen. Oh yes, sir.
Na nakuombea mwanamke kwa jina la Yesu, unaporudi kufanya kazi, may you see increase in the name of Jesus.
Oh yes, sir. Oh yes, sir. Oh yes, sir. I receive.
Mifugo yako izae kwa fujo.
I receive.
Wewe umeingia humu ndani hujaja kufanya utani.
Oh yes, sir.
Hapa sio comedy, hapa ni madhabahu ya Mungu.
Oh yes.
Na kuombea kwa jina la Yesu, mbingu zikupendelee in Jesus name.
Oh yes, sir. I receive.
Mikono hiyo uliyoiinua, chochote utakachokishika kukifanya kifanikiwe kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Sema nalipokea hilo in Jesus name.
Nalipokea hilo kwa jina la Yesu.
So Mungu akampenda Yakobo, akamchukia Esau.
Esau.
Kuna mtu anaweza akawa anachuana na wewe, kumbe unatembelea kibali cha Mungu. Hebu jidai kidogo, mwambie jirani yako nina kibali cha Mungu.
Nina kibali cha Mungu.
Usiteseke sana.
Usiteseke sana.
Siku ya leo kitu tunachopaswa kumuomba Mungu, Mungu nipe kibali chako nisiteseke na mafanikio ya watu wengine.
Oh yes, sir.
Wai, Mungu ndiye apendeleaye mtu. Hii season ni tamu, ni nzuri ambayo tumeiingia kwa rehema za Mungu, na Arusha inaitwa high season.
Oh. I receive.
Usisumbuke juu ya mafanikio ya watu wengine. Kuna package ya kwako binafsi ndani ya nusu ya pili ya mwaka.
I receive. Napokea.
Usione wivu mwingine akiinuliwa, kuna kuinuliwa kwako na wewe.
Oh yes, sir. Napokea.
Usisumbuke ukiona mtu anapewa kilicho chema na wewe unapata cha kwako.
Oh yes, sir. Napokea kwa jina la Yesu.
The Bible says, and God preferred Jacob over Esau. Mungu